Nawatakia mwaka mpya Watanzania wote, na ndio maana sisi tumeanza na kwa ibada katika siku hii yetu ya kwanza ya mwaka, ili kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo tumeyaona katika mwaka uliopita, na kumwomba Mungu kwa yale mapungufu ambayo yameonekana, ili katika kila jambo tutakalolifanya katika mwaka huu tuyafanye yale yanayompendeza Mungu. Na ndio ulikuwa ujumbe wetu mkubwa siku hii ya leo, kuwakumbusha watu kumtegemea Mungu katika maisha yao yote na kumuomba Mungu siku zote na kuyatenda yale yanayompendeza Mungu. Na nawatakia baraka kwa watu wote, ili tuendelee kuishi katika nchi hii na katika ulimwengu huu ambao Mungu ametupa, tuishi kwa furaha, kwa amani na kwa upendo.
Na ukiwa mkuu wa DMP na waumini wako wanategemea sana katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa mwaka huu 2020, unawaambia nini Watanzania kuelekea?
Tumewasisitiza kwamba kwanza wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu mwanadamu amepewa agizo na Mungu kufanya kazi. Kwa hiyo kazi sio adhabu. Tumewasisitiza kila Mtanzania mmoja mmoja, maendeleo si tu katika yale tunayoyaona kitaifa, lakini pia maendeleo ya kila mtu. Kila mtu awe na mzigo wa kufanya maendeleo, aone kabisa ana nafasi na kila dakika ni muhimu kwetu. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tunayaona yanayofanywa kwa sisi kwa pamoja, yanayofanywa kitaifa. Tunamshukuru Mungu, tunaona Mungu yuko pamoja nasi tunapoona nchi yetu inapiga hatua kutoka mradi mmoja na kwenda mradi mwingine. Lakini pia ni wajibu wetu sisi mmoja mmoja pia kuunga mkono kwa kufanya kazi na kuacha uvivu.
Baba Askofu, ni mwaka wa uchaguzi. Baba Askofu,
Swali la mwisho, tunaingia 2020, mwaka ambao Watanzania wanategemea kushiriki katika chaguzi. Nyinyi kama viongozi wa dini mna neno gani?
uchaguzi mkuu.
Kwanza, huu sio uchaguzi wa kwanza. Tanzania ina uzoefu sasa katika chaguzi na hasa chaguzi za vyama vingi, na sisi kama viongozi wa dini tumesema siku zote daima tuendelee kuombea chaguzi zenye amani, chaguzi zisizokuwa na vurugu, chaguzi ambazo Mungu anajichagulia watu ambao wanataka afanye kazi nao, kwa sababu hawa watu wanaoongozwa, yani wananchi, ni watu walioumbwa na Mungu, na Mungu anachagua watu ili watu wake waweze kuongozwa vema. Kwa hiyo ni jambo la kumsikiliza Mungu pia, ili atupe viongozi ambao wanatoka kwa Mungu, ambao Mungu atawatumia ili kutufikisha mahali ambapo Mungu anatarajia.
Mwinjilisti Andrew Geoffrey Chamshama. Napenda kuwaambia watu wote kwamba katika mwaka huu tuanze kila kitu katika jina la Mungu na Bwana wetu Yesu. Amen.
Mwaka 2019 uliendaje pengine kimaendeleo, kiharakati pengine?
Mwaka 2019 ulienda kwa mafanikio asilimia kubwa, na changamoto mbalimbali zilikuwepo, lakini tunashukuru uwezo wa Mungu ulijidhihirisha.
Tunaenda 2020, Tanzania inaenda kushiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Kama mwananchi wa kawaida unajipangaje pengine?
Katika mwaka huu kitu kikubwa ni kumuomba Mungu, kumtanguliza Mungu hata katika uchaguzi huu. Tuweke kando hizi tofauti zetu za kiitikadi za siasa, na pia tuache mambo ya ushabiki. Tumuombe Mungu atuchagulie viongozi wazuri watakaofaa katika nchi.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa niaba ya Watanzania wote na wananchi wote na watu wote duniani. Ni jambo likubwa ambalo tulikuwa tunangojea kila siku. Mwaka 2017 tulikuwa tunashangaa, mpaka 20 hatukutegemea wengine tungeuona. Kwa hiyo hilo kwa Watanzania wote tunamshukuru Mungu sana. Kila mmoja nadhani kwa nafasi yake anamshukuru Mungu. Kwa hiyo kitu ninachopenda kuwahimiza Watanzania waombe sana na wamtegemee Mungu. Hilo ni moja. Na katika nchi yetu, katika kungojea kufanya uchaguzi wa mwaka unaokuja, mwaka huu sasa, sio mwaka unaokuja, mwaka huu, naomba kila mmoja anyanyue mkono wake kupiga kura kwa kutafuta haki na amani na upendo katika nchi yetu. Tusishabikie, tusiwe na ushabiki wa ile mradi tunafanya. Kiongozi aliyeko madarakani ni kiongozi mzuri, tunamwombea Mungu, na naomba wananchi wote wakubali hilo, kipindi chake tena kije kiishe, then Mungu atatupa mwingine.